Mpaka Baragoi mpaka South Horr. Maneno ya zingine za maendeleo tumemfikishia kama viongozi, kama vile mambo za networks, kama vile maneno za hii El Nino saizi imetuharibia mabarabara, imetuharibia hata juzi wakati wa mtihani mlikuwa mnaona mtihani zilikuwa zinapelekwa na helikopta. Hizo maneno zote tushamfikishia His Excellency the Deputy President. Mimi kama mbunge wa Samburu North, Your Excellency, ningependa sana kukushukuru kwa sababu venye ile siku nilikuja ofisi yako na Ken, hata hukutuuliza maswali mengi. Ulipigia huyo pia wako kumwambia hebu leta hiyo diary, Letipila unataka tukuweke wapi? Hata nikampigia father saa hiyo hiyo, nikamwambia father ni siku gani? Akasema ni tarehe 3, na tukaweka hiyo program kwa hiyo diary na haijaitingizika. Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu umesimama na sisi kama watu wa Baragoi na umefika hapa hivi kushiriki na sisi hii siku. Your Excellency, watu wa Baragoi saa hizi wana feel kwamba wako ndani ya serikali, kwa sababu hata mwaka moja haijaisha tulikuwa na His Excellency the President hapa. Kabla mwaka mmoja haijaisha tuko na Deputy President Baragoi. Watu wa Baragoi, mko serikali kweli ama mko ndani ya serikali? Kwa mwaka mmoja tumepata Deputy President na tumepata President hapa. Hii gari ni Baragoi, si pahali ingine. Samburu North tu. Na His Excellency the Deputy President ameniambia hata wakati mwingine tukimwalika atakuja. President mwenyewe amesema pia akipata nafasi atakuja. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Venye si serikali imesimama na sisi watu wa Samburu North, wakati ukifika sisi tutaingia kwa serikali ama hatuwezi ingia kwa serikali? Ati? Hebu nionyeshe kwa mikono. Si mnajua last time tulipatia serikali zaidi ya 50% hapa. 2027 mimi nataka 100% kutoka Samburu North. Sawa sawa watu wangu wa Samburu North. Hebu nionyeshe kwa mikono. Na unajua leo ni Jumapili. Na mnajua watu wamebatizwa hapa leo.